Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa leo ni Januari tarehe 19, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za michezo magazetini, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la The Champions ambalo habari kubwa katika gazeti hili linasema kazi imeanza tena, Chiko apangua kikosi Yanga. Hivyo ndivyo kikosi kinaonekana. Kuna Mayele, kuna Chiko, kuna Saido, kuna Feitoto, kuna Aucho, kuna Bangala, Jobu, Mwamnyeto, Yasini Dijuma. Pablo atoa neno kiwango cha Boko. Chama anza vibaya Simba, awekwa kitimoto Mbeya. Muuaji wa Simba afunguka mazito. Aubameyang atemwa Afcon arudishwa Arsenal. Mbrazili achota shilingi milioni 264 Yanga. Na pia Habari Leo michezo linasema Simba ya watuliza mashabiki. Nabi apongeza usajili Yanga. Azam gari limewaka. Lewandowski Tuche watwaa tuzo za FIFA. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Raia Mwema michezo ambayo inasema ikiwa leo ni Januari tarehe 19, inasema Cameroon yajikita kileleni AFCON, Sikinde iko imara. Max Bushoke Beno Villa warudishwa. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Habari Leo pia michezo linasema Simba ya watuliza mashabiki, Nabi apongeza usajili Yanga. Hivyo ndivyo linazungumza hili gazeti la michezo. Na tupitie gazeti la michezo Nipashe ambayo nasema ushindi kuitafutia Yanga ushindi leo. Pablo amchambua Boko. Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti linasema Chiko tunabeba mapema tu. Anza na saba na saba Yanga. Mastaa wawekewa milioni 70 mezani. Pep Sakho aliamsha upya da, kumbe ni Morrison. Hao ni magazeti ya leo. Mimi sina la ziada na kukaribisha uweze kusubscribe Jepson TV kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Asante.